Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Usitaki leo leo uwe na gari ya kutembelea. Ya nini? Kwani lazima? Kuna vitu wanaitaga kamaliyat. Mnajua kamaliyat? Vitu ukivikosa na ukivipata utaishi tu. TV. Sawa? Simu. Sawa? Mtu anamiliki simu, unamtizama kijana, hii simu imetoka wapi? Anakuambia watachoka sana. Kila siku uko msalo unajipodoa podoa, sijui nini unaweka nini. Kuna mtu nimuona yuko ana nywele hazijawa nyeupe, akawa yuko anazishindilia weusi. Namtizama huyu wakati wote anachukua, afu anazifanya fanya hivi nywele zinakaa kaa kimaajabu. Huyu atafanya kazi kweli? Hatafanya kazi. Kuna wakati unalazimika kufanya kazi. Na mimi nawashangaa watu. Wallahi nikiwa kwenye kazi zangu za binafsi, wallahi hautaamini ndio ule shehe anakuaga kwenye darasa. Sio mimi tena. Nitavua hivi na kuwa niko nguo yangu niko natumika, wala she tukusaidie. Utaniweka ugonjwa. Mtumishi anatumika kulingana na bosi gisi kwa anamuona anatumika. Mimi nitumika scrap muda mrefu sana. Hizi scrap mnajua aluminium hizi napeleka, niliziacha kwa sababu ni kazi ya ajabu sana. Yaani utazini tu. Uzinifu mwingi. Vinaanza kuwa ushirikina, husda. Hivi nikitafuta kijana mmoja bana, twende wewe utanikalia kwenye duka tuuze mchele, atacheka sana. Atacheka sana. Mchele unalipa nyie vijana hamuelewi. Kilo kimoja ukienda kule Mpanda tunakirangua 800. Hivi kiko 3000 combien? Unakuja unapambana na OBR, unailipa, unaingiza. Unafikiri ni franga ngapi ukirangua toni 24? Unafikiri ni ngapi hizo? Lakini mnacheka tu. Utu tukazi tudogo tudogo tunalipa zaidi ya jinsi mnajifikiria. So unaona mtu wa yasi haingii kwa mtu wa tevere na kahawa. Hii yasi hii ambayo mimi nilikuwa ni hizo kazi zote nimefanya. Taxi hizi, taxi Probox hii hailipi kama mtu wa tevere na kahawa. Mnasikia vizuri? Hailipi. Lakini mnataka mwanze mbikazi vikubwa ambavyo faida zake ni ndogo. Kwa hiyo maisha nyie ndio mmeharibu na sababu kutoka kwenu. Wallahu ta'ala alam.